Gavana wa Benki Kuu ya Tanzania BOT Benno Ndulu amesema mwenendo wa ukuaji wa uchumi wa taifa katika robo ya kwanza ya mwaka 2016 ni nzuri na kukanusha taarifa kuwa kuna mdororo wa uchumi. Profesa Ndulu amezitaja sekta ambazo zimeendelea kukua kwa kasi katika kipindi cha robo ya kwanza kuwa ni sekta ya fedha, bima na mawasiliano, huku mfumuko wa bei ukiendelea kudhibitiwa na kuwa asilimia 4.9 kufikia mwezi Agosti toka asilimia 6.8 Desemba mwaka jana, na kwamba akiba ya fedha za kigeni sasa imefikia dola za Kimarekani bilioni 4 ikiwa na uwezo wa kuagiza bidhaa ya zaidi ya miezi 4. Tupate taarifa kamili.
Aidha, kilimo ambacho kimekuwa kikielezwa kama uti wa mgongo na kuajiri Watanzania wengi kimeshindwa kuleta mchango kwenye ukuaji wa pato la taifa, ambapo sekta hiyo imeelezewa kukua kwa asilimia 2.7 mwaka huu toka asilimia chini ya 2 robo ya mwaka 2015, huku kikichangia asilimia 25 kwenye pato la taifa. Gavana Benki Kuu amebainisha hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuelezea taarifa ya hali ya uchumi wa Tanzania.
Kila wakati sio kiashiria cha kusema mwaka mzima tutakuwaje. Kwa hiyo hili nilitaka niliseme wazi. Maana watu nadhani wanaunganisha sema awamu ya tano ndio imeua ukuaji. Hili sisi hatujaliona.
Hata hivyo, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Benki Kuu, ukuaji wa uchumi kwa robo ya kwanza unaonyesha kupungua kwa pointi 2 toka asilimia 5.7 robo ya mwaka jana hadi kufikia asilimia 5.5 kwa robo ya mwaka huu ya miezi mitatu ya mwanzo.
Kweli kuna mabadiliko ya nani mwenye fedha mfukoni. Fedha nyingi zilizokuwa zikitumika vibaya vimerudi, zinasaidia umma moja kwa moja.
Kuhusiana na deni la taifa, gavana wa Benki Kuu Profesa Benno Ndulu amesema limeendelea kuongezeka hadi kufikia dola za Kimarekani bilioni 21. Deni la ndani likiwa dola za Kimarekani bilioni 5 na deni la nje likiwa dola za Kimarekani bilioni 16. David Ramadhan, Channel 10.
Asante.